Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Dafroza Ernest, nimeokoka na mpenda Yesu. Na leo nimesimama hapa nikimshukuru Mungu kumuona tena mtumishi kwa mara nyingine. Mimi nilikuwa na tatizo, nilimesumbuliwa na goita miaka 15. Nilikuwa na sali Pasiansi, mtumishi wa Mungu akawa amealikwa, alikuwa na semina ya siku 7, akahubiri somo la Roho Mtakatifu. Akasema kazi ya Roho Mtakatifu ni kubwa, na sasa nakwenda kuombea wagonjwa. Wewe ambaye una tatizo, shika pale ambapo unasikia maumivu. Yeye akiwa madhabahuni akaanza kutuombea, nikashika pale ambapo nilikuwa nasumbuliwa, maana shingo limenitafuna, limenisumbua muda wa miaka 15. Nimezunguka Maweni sehemu mbalimbali, nimetumia dawa sikupata msaada, mpaka nikakata tamaa, nikasema labda kuna kansa, sio hali ya kawaida. Ilikuwa inanitafuna mishipa yote, natafunwa shingo zima, nikaambiwa madini yamepungua mwilini, lakini nikapewa dawa za kuongeza hayo madini, sikupata msaada. Lakini nilipoombewa hapo Pasiansi na mtumishi wa Mungu Sixbert, kuanzia hapo nikapokea uponyaji. Ilikuwa mwaka 2008 nikapokea uponyaji mpaka leo mimi ni mzima, ninamtukuza Mungu. Na goiti ilikuwa imeshaanza kuwa kubwa, kuanzia hapo ikaendelea kupungua kupungua, na mpaka sasa sisikii maumivu, yani niko huru. Na nilivyomuona kwa mara nyingine nikaendelea kumtukuza Mungu zaidi, yani naendelea kumuinulia Mungu utukufu kwa uponyaji huo. Na sasa mpaka sasa mimi ni mzima, ni mzima kabisa, namshukuru Mungu. Nilitibiwa Maweni, mkoa wa Kigoma,
Maweni ni hospitali ya wapi? Ah, wewe ni mtu wa Kigoma.
na Baptisti, hospitali ya wazungu.
Na walisemaje huku Kigoma?
Walisema kwamba nimepungukiwa madini ya iodini mwilini ambayo yanatengenezwa na chumvi. Nikapewa vidonge, nikapewa hizo chumvi, lakini sikupata msaada. Nimepata msaada baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu.
Ngoja, unaposema chumvi unamaanisha nini? Chumvi za
Chumvi niliambiwa ni dawa. Kuna aina za chumvi zinatengenezwa kutoka huko kwenye viwanda vinavyotengeneza madawa. Kwa hiyo ile dawa ni special, chumvi ni special kwa watu ambao wamepungukiwa madini mwilini. Hiyo chumvi nimetumia sana, na kuna vidonge nilikuwa napewa vya kuongeza madini, sikupata msaada. Nilikuja
Mama, subiri kwanza, tuko naongea sisi. Naomba.
kupata msaada baada ya kupata maombezi Pasiansi, baada ya kuombewa na mtumishi wa Mungu Sixbert. Kwa mara ya kwanza nimemuona Pasiansi aliponiombea nikapokea uponyaji, na sasa mimi ni mzima, na nimesumbuka muda wa miaka 15 sikupata msaada. Hapa kanisani Kiseke nina miaka 4. Namshauri Mkristo mwenzangu ambaye ana tatizo kama la kwangu asikate tamaa na wala asiende kwa waganga wa kienyeji. Yuko Yesu aponyaye, yuko Roho Mtakatifu anayetuombea kuugua kusikotamkwa. Yeye ni daktari kupita madaktari wote. Namshauri mama mwenzangu, awe baba awe kijana, amwamini Yesu. Imo nguvu katika damu ya Yesu, hiyo nguvu ndio imeniponya. Mimi naona kabisa mtumishi wa Mungu anaendelea kupanda viwango, kwa sababu ni leo tu siku ya Jumatatu amefundisha juu ya kumtegemea Mungu tunapokata tamaa katika baraka. Maana wengi wamekimbilia kwa Freemason, kufata makanisa ya miujiza, wanamuacha Yesu. Yesu yuko mahali hapa FPCT, ukimwamini anakubariki. Na hata Jumapili ibada ya jioni alifundisha somo la Roho Mtakatifu. Nimejazwa kushinda viwango tofauti na nilivyojazwa kipindi kile. Leo Jumatatu nimejazwa na kufurika. Yani, na kuna kitu Mungu ameniahidi kupitia sauti ya Roho Mtakatifu, kupitia mahubiri ya leo. Yani Roho Mtakatifu anayemtumia sasa hivi mtumishi wa Mungu amepanda viwango. Namwambia mtu ambaye hajahudhuria kwenye semina kuanzia jana Jumapili jioni, amepoteza kitu kikubwa cha thamani katika maisha yake.